Hello Team Strong, saseni, I hope mko poa. Hata mimi niko poa. So guys, this goes to Kemboi wenye mko nje. Kuna huyu mwanamke anaitwa Jackline Migisa. Jackline Migisa amekuwa Kemboi for 8 years. Yeah, amekuwa Kemboi for 8 years from 2016. Okay, hizo ni miaka nane saba. And juzi 3 days ago one of the Kemboi rafiki yake akapost that Jackline Migisa is dead na wakatuma screenshot wakionyesha time alikuwa hospitali, mara alikuwa na shida ya kikohozi, shida ya kifua, kikohozi, kukua sijui mzito haitoki, like alikuwa na shida ya kifua hapa, na wakaambia familia yake Jackline amekufa. Hawakupeana any details ako mortuary wapi, hawakupeana any details sijui alikuwa anaishi wapi. Like wakati mtu amekufia huku kuna zile some details you have to know before mwanze kutafuta venye mwili itarudi nyumbani. Hawakupeana any details about Jackline. Waliambia, waliposti tu kwa Facebook, familia yake ikaona, wakamwambia tu huyu msichana amekufa and kulikuwa hivi hivi, but hakuna information walipeana. So if utaona hii video na wewe ni Kemboi na unajua huyu mwanamke anaitwa Jackline Migisa, tafadhali nitafute DM, manake familia yake wanataka kuuliza kujua more details about Jackline. Wanataka kujua ako wapi, saa hii ako mortuary wapi, wanataka kujua the process ya venye mwili itafika nyumbani. Kuna many things yenye family wanauliza, okay? And guys, if ulitoka Kenya ukakuja kazi Saudi, it doesn't matter we ni Kemboi, we uko kwa contract ama uko wapi. Tafadhali kumbuka mahali ulitoka. Mimi kila wakati nawaambianga kumbukangeni mahali mlitoka. Remember that family yenye uliacha Kenya. Kumbuka watoto uliacha Kenya. Like kaanga tu kwa akili ukikumbuka mahali ulitoka. Usikuje life ya Saudi ifanye usahau mahali umetoka. Usikuje hii life ya Saudi ifanye usahau na kwenye ulitoka. Umekuja Saudi ni hivyo, umenyamazia familia yako. The only thing family wanaona ni mtu wao amepostiwa kwa mitandao that amekufa, alikuwa mgonjwa. Sasa hiyo ni nini guys? Si tuhurumiange watu tuliacha Kenya guys, tuko na watoto. Hawa watoto wetu lazima watakuja kuuliza maswali. Tuko na family lazima zitauliza maswali. Hmm? Na wenye mko huko nje, I don't know why but a lot of Kemboi, kuna wale wasichana wana Kemboi lakini wako na akili sana, wanakumbuka kwao na wanakumbuka kusave. Sina shida na nyinyi, but nyinyi wachache wenye hata mkumbukangi savings ni nini, wenye hata mnasawingi na watu wenu, like mnakwanga mnafikiria nini? Mnafikirianga nini? I'm sorry to say it. Mtu umekufa Saudi, umeishi Saudi 8 years ukuwa Kemboi, umekufa but still back at home umefanya nothing. For hizi miaka 8 ulikuwa unafanya nini? For hizi miaka 10 umekaa Saudi umefanya nini kwenu? Kwa hizi miaka 15, kwa hizi miaka 5 umefanya nini? Eh? Kwani mnafanyanga investment zikienda wapi? Hmm? And guys, huyu mwanamke wanasema eti alikuwa na shida ya kifua, kikohozi ilikuwa shida kwake. That was the same case ilikuwa na Sharon. Okay? That is the same case inawa wasichana wengi huko nje. My advice to you nyinyi wenye mko nje. If unajua Kenya haukuwa mtu una smoke, hata Saudi ukikuja huku wacha kusmoke. And if uta smoke, wacha kukubali ukuwa addicted na hiyo kusmoke kwako. Mara sijui masigara, sijui shisha, limit. Wacha isikuwe too much in a way that itakuumiza. Isikuwe too much. You know sometimes we compare ourselves to our Waarabu. Tunajikompeanga na Waarabu. But Mwarabu ni mtu mwenye anaweza jiletea ugonjwa kwa sababu na pesa ya kutibu. Usicheze na mtu anaenda operation bure ya kufungue ya kupunguza mafuta kwa mwili na anaienda country ingine. Hao watu mtu akikunywa hata masigara aje akivuta hizi mashisha zao aje akivuta hizi mavitu aje anajuanga vizuri sana that hiyo moshi ikiniingia kwa kifua nikuwe na shida. Kuna hospitali mahali itaningoja initibu, niko na daktari wangu atanitibu vizuri sana, na ikishindikana ni kulala leo, kesho kuenda India bila hata kusumbuana na mtu. Sa wakati unapofika huko nje ukuwa addicted kwa hizo vitu, hebu jiulize maswali. Sikatai kunywa kwa raha zako, but limit, mazi, limit. Kunywa in a way that haitakuletea. Sasa imagine mtu umekufa Saudi and then the only thing family wanasikia ni Alikuwa na shida, wanatumiwa picha yako ukiwa hospitali, alikuwa na shida ya kikohozi. That's it. At the same time mwenye anapeana information anakatiza communication na family, anawaambia tu mtu wenu amekufa, alikuwa na shida ya kifua and this and that, na hivyo ndo ameacha kuongelesha familia. Ajaambia familia huyo mtu ako mortuary wapi, ajaambia family huyo mtu like alikuwa wapi Saudi, alikuwa anaishi wapi and all that, nothing. So guys, mimi nawaambianga tu jaribuni ku care for each other mkiwa huko nje. Jaribu, try to be your sister's keeper, your brother's keeper. At the end of the day sisi wote ni Wakenya. Na hii Saudi hata tuishi aje, hakuwezi kuwa kwetu huko. Leo ni Jackline, kesho ni mwingine, kesho kutwa ni mwingine, hivyo. Na lazima mtu arudishwe Kenya. Na wenye mko huko nje, make sure your family wanajua everything about you. Make sure your family wanajua uko nje, uko place fulani, unafanya kazi fulani. Wacheni kuweka familia zetu kwa giza. Wacheni kuweka familia na stress. Imagine. Imagine your family wako already stressed na the fact that ulitoka nyumbani ukasahau na watoto wako, ama the fact that ulitoka Kenya ukasahau na watu wenu. Family already iko stressed. So ukifanya kazi huko nje, remember that family, remember your mom, remember your kids, remember all, like everybody, mkumbuke, manake utahitaji siku moja. Kama huyu Catherine ni msichana wa dadake amenitafuta, ananiambia auntie yangu amekufia Saudi 3 days ago. Tusaidie venye tutajua vile atarudi Kenya. Nauliza huyu Jackline amekaa Saudi hizo miaka 8, kuna any savings alikuwa ameweka? Manake siku hizi si kuzuri sana na hizi michango, kuna any savings? Nothing. Hawajui. No. Wanasema maybe alikuwa ana save Saudi. Sasa Saudi ni wapi mtu atasave? Anyway guys, if unajua Jackline Migisa and then uko na any information about the mortuary yenye yako, and I know nyinyi wa Kemboi mnakuanga na umoja. I know mnakuanga na umoja. So if kuna any group yenye mnachangishia mwili wa Jackline kurudi nyumbani, kindly DM me, nitaweka namba yangu hapo chini, nitafute WhatsApp, at least muongee na familia, mujulishe kila kitu, waache kukuwa na stress. Manake sahii family iko stranded, hawajui wataanzia wapi, hawajui watamalizia wapi, hata kama watachanga pesa, hawajui watatoa mwili Saudi wapi, hawajui ni Dammam, ni Jeddah, ni Riyadh, hawajui mwili inatolewa wapi. So lazima at least wajulishwe mwili iko wapi, wakuwe na information, wajue ni kina nani wanashughulikia ile mwili. Maanake hata kama family iko Kenya ikichanga pesa, lazima kukuwe na hawa watu wenye watakuwa pale kushughulikia mwili venye itatoka Saudi, si ndio guys? So if you have any information about the lady, please DM me, WhatsApp me, nitaweka namba yangu hapo chini. Thank you so much guys for watching. Na tafadhali jaribuni kukuwa careful. Tafadhali wacheni kusahau na familia zenu, wacheni kusahau na mahali mtu alitoka. Wacha kusahau na chenye kilikuleta hii Saudi guys.